Bwana Yesu Kristo atukuzwe wapendwa. Natumai mko wazima mkiwa ndani ya Kristo. Nami vile vile niko mzima, hata ingawa nimekuwa nimenyamaza kwa muda, lakini nimerejea tena ili tuweze kumega huu mkate ambao ni neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni mkate wetu wa uzima, na hatuwezi ishi tu kwa kukula chakula. Ni lazima tumege mkate ambao ni neno la Mungu ili tuweze kukua katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiendelea na Genesis chapter 4, na hii ni hadithi ama ni historia ya wazaliwa wawili wa Adamu. Walikuwa tu ni watu wawili wa kwanza waliozaliwa hapa duniani, na kuna mambo ukitazama katika Genesis chapter 4 utaona kwamba Genesis chapter 4 is a design of our life here on earth. Kwa sababu pale tunaona the first murder, mauaji ya kwanza iko katika Genesis chapter 4. Na vile vile tunapata kupata haki ama kusamehewa dhambi na kufanywa mtakatifu inapatikana katika Genesis chapter 4. Na unaposoma historia ama hadithi ya Cain, utakuja kuona kwamba kati ya wale wazaliwa wa Cain, pale ndipo kulitoka hata polygamy, pale pale ndipo utakuja kupata vipawa mbalimbali. Na Cain hata ingawa aliua ndugu yake Abeli, Mungu hakuweza kumtupa ama kumdharau ama kupoteza hiyo DNA. Bado aliweza kuhifadhi DNA ya Cain, kwa sababu pale Genesis 4, na hiyo tumekuwa tukisoma, na ningekusihi urudie pale, utaona kwamba kuna wakati Mungu alikuwa anakosoa Cain na anamshawishi na amuonyesha dhambi iko mlangoni, inaotea mlangoni na iko karibu kumumaliza. Cain hakuweza kumrudia Mungu, na ndiposa hapo Mungu akaweza kukiri judgment. Aliweza kumhukumu na yale yote ilitendeka pale tumeona. Tafadhali wale mnaonisikiza kwa mara ya kwanza, huwa napeleka hii injili kwa kifupi tu polepole kulingana na neema ile Mwenyezi Mungu ameniachia ama amenipea. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona pale wakati Cain alikataa kumrudia Mungu, Mungu akaweza kukiri hukumu ndani yake, akamwambia atakuwa mtoro. Lakini naye Cain aliweza kufikiria na akajirudia na akarudi kwa Mungu dakika ya mwisho. Akamwambia, hiyo ghadhabu umenipa ni kali sana, kwa sababu yeyote atakayenipata ataniua na nitakuwa mtoro, na nitakapolima ardhi haitanipa mazao. Kwa hivyo akarudia Mungu. Lakini naye Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa upendo, aliweza kutangaza ulinzi ndani ya Cain na akaweza kuhifadhi hata ile DNA ya Cain. Bwana Yesu asifiwe. Sasa last time tulikuwa tunaongea kuhusu kufanywa haki. Unaweza fanywa haki namna gani? Kwa sababu tukitazama historia ama hadithi ya Cain na Abel, tunaona kwamba Abel aliweza kufanywa haki. Na ni kwa sababu yeye alikuja mbele ya Mwenyezi Mungu kutoa dhabihu, na dhabihu yake ama worship ile aliweza kuleta mbele ya Mwenyezi Mungu ilikuwa tofauti sana na ile iliweza kuletwa na ndugu yake Cain. Kwa sababu Cain alileta mazao kutoka ardhi. Ardhi ilikuwa imelaaniwa, na kwa hivyo Mungu angeweza kukubali mazao ya ardhi iliyolaaniwa. Na hii vile vile inaongea kuhusu sisi. Unaposoma katika kitabu cha Genesis chapter 4, Jitazame na uweze kujipima kulingana na yale maandiko. Ikiwa wewe uko na imani, ikiwa wewe unamwamini Mungu, ni vizuri ujipime na hawa wazaliwa wawili wa kwanza hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kipimo utajipima nayo, sorry, just bear with me please. Ile kipimo unaweza jipima naye ni kutazama we unapokuja mbele ya Mungu, kuweza kushukuru Mungu, kumtolea dhabihu, unakuja kwa njia gani? Kwa sababu tunaona hawa wawili walipokuja mbele ya Mungu kuleta sadaka, na Biblia inasema in the course of time. Kwa hivyo hawa wazaliwa wawili walikuwa wamekaa pale bustani wakiwa na wazazi wao, na walikuwa wanajua ama wamefunzwa kuja mbele za Mungu na dhabihu. Lakini the only sacrifice ama the only offering recorded is this particular day. Mungu akaweza kukubali moyo wa Abel, akaweza kukataa moyo wa Cain. Naye Cain aliweza kupata ghadhabu ndani ya moyo wake, akaweza kumchinja nduguye. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kumchinja. Na aliporudi, alipoitwa na Mungu, hakuweza kunyenyekea mbele ya Mungu. Hata ingawa Mungu alikuwa amemshawishi aweze kurudia moyo wake, yeye alikataa. Wewe unapojiangalia, unapojipima na hii maandiko, kwa sababu hii maandiko inaongelea wale watu, inaongea kuhusu wale watu wameweka imani yao ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wameweka imani yao ndani ya kazi ya mikono yao. Na ningetaka ili tuweze kupiga muhuri siku ya leo hiyo maandiko, ningetaka tuangalie Romans chapter 5 from verses 9. Na nitaweza kusoma. Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Wacha nianzie pale mstari wa kwanza. Romans chapter 5 verses 1. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Tuliweza kuangalia pale awali, tukaona kwamba ile dhabihu Abel alileta mbele ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni damu ya mwana kondoo, na tumeongelea sana kuhusu tofauti ya sadaka hii ya Abel na Cain ambaye ilikubalika, lakini ya Cain ikakataliwa kwa sababu alileta uzao wa kwanza wa shamba yake kulingana na jasho yake. Hakuna vile unaweza simama mbele ya Mungu ukidai haki ama ukimuomba akupe haki ama akupe msamaha, akuondolee makosa kupitia kazi ya mikono yako. It has to be through the blood of Jesus Christ. Na tuliona kwamba Abel aliweza kukumbukwa na anakumbukwa mpaka wa leo na yeyote anayesoma Hebrews chapter 11 verse 4. Aliweza kuhesabiwa haki. Na we vile vile ukijiangalia na Genesis chapter 4, how is the state of your heart, my brother, my sister? Tunajua siku hizi dhehebu nyingi hazihubiri kuhusu damu. Wahubiri wengi wanahubiri bloodless gospel. Yet tunajua life is in the blood. Wewe bila damu utaweza kuishi? Hata kama Adam aliweza kuanguka kwa kutenda dhambi, kwa kukataa neno la Mungu, Mungu aliweza kumrejesha tena kwake kwa kumvisha ngozi ya kondoo. Tunajua ndio kondoo ama ngozi ipatikane, lazima awe alichinja.
Akaweza kumfunika uchi wake. Akaweza sasa yale makosa alitenda ikafunikwa na hii ngozi ambayo ilitoka kwa damu. Lazima ndio ngozi itoke, damu lazima iwe ilimwagika. Na sasa hii damu ndio ilisimamisha haki mbele ya Abel, I mean mbele ya Adam, ndio hata aweze kuendelea na kuishi. Na ndiposa sasa nao watoto wake wanaweza kuleta sadaka mbele ya Mungu. Kama wote wangeleta dhabihu ya damu ama wakuje mbele ya Mungu kumworship wakiwa na damu, wangefanyiwa haki na wangepata haki, kwa sababu already damu ya baba yao ilikuwa imepata najisi. Moyo wa baba yao ulikuwa umepata najisi. Baba yao sasa alikuwa ametengana na Mungu, na ndiposa aweze kurejeshwa kwa Mungu. Hawezi kuhesabiwa haki na njia ingine, ila tu kuwe kuna damu imemwagika. Na hii damu ndio iliweza kupatia Adam uwezo wa kuendelea. Hata alipotolewa katika bustani ya Edeni, alipokuwa anaendelea na maisha ya pale, aliweza kuwa anawasiliana na Mungu, kwa sababu Mungu hakumlaani. Lakini mnakumbuka yale tulisema, sitaki kurudia rudia rudia. Nataka sasa niendelee moja kwa moja. Na sasa ningetaka tuangalie tunaweza kufanywa haki namna gani? Abel alifanywa haki namna gani? Na wacha tusome Romans chapter 5 verse 4. No, verse from verses 1. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Praise God. Jesus Christ ndiye kuhani mkuu anayekaa mbinguni. Yeye ndiye hutupa haki. Damu yake in Hebrews chapter 9 verse 12 inasema, sio kwa damu ya ndama wala kondoo, lakini kwa damu yake mwenyewe aliweza kuingia mahali patakatifu akiwa ashakukomboa sisi. Kwa hivyo hata sisi tunaoshwa, tunaokolewa, tunaondolewa dhambi kupitia hii damu ya Yesu Kristo inayonena mambo mema kutuhusu. Hebrews 12:24. Damu ya Yesu Kristo, it is the mediator of the new covenant. Sisi katika wakati huu wa neema, katika hii dispensation of grace, damu ya Yesu ndiyo inanena haki juu ya maisha yetu. Na ikiwa uko kwenye dhehebu ambayo haitambui damu ya Yesu Kristo, haitambui kwamba hakuna njia ingine ya ondoleo la dhambi isipokuwa kuoshwa na damu ya mwana kondoo. Mimi naweza staka hata niongelelee kuhusu hii damu, kwa sababu you can only go to heaven through the blood of Jesus Christ. Hakuna njia ingine ya kuwa redeemed. Hakuna njia ingine mpendwa ya kupata haki. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokae katika imani na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amani kati yako na Mungu inapatikana tu kupitia haki ambayo unapewa bure. Righteousness is a gift. Tuliweza kuangalia in 2 Corinthians chapter 5 verse 21, tukaona kwamba Yesu hakuwa na dhambi, lakini Mungu alimfanya dhambi ili akaweza kufa, ili akaweze kukupanya haki. Wewe sasa mahali inapo unasimama, inafaa uelewe kwamba unafaa utumikie Mungu ukiwa bila hukumu. Haufai kuhukumika ndani ya moyo wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari umepewa haki. Yesu Kristo amekupea haki ndani yake. Hebu tusome Romans chapter 5 verse 4. No, Romans chapter 5 verse 9. Inasema hivi: much more then, being justified Being now justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Ghadhabu ya Mungu itaweza tu kuondolewa na damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Ghadhabu ya Mungu itaondolewa na damu ya Yesu Kristo. Verse 10, Romans 5:10 inasema hivi: kwa maana ikiwa tulipokuwa tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. For if when we were enemies we were reconciled to God by death of his son, much more being reconciled we shall be saved by his life. Maisha ya Yesu Kristo ndiyo imetukomboa, ndiyo imetufanya haki, ndiyo imetufanya warithi, ndiyo imetufanya wana. In John chapter 1 verse 12 inasema, ulipoamini ulipewa uwezo, ukapewa nguvu, ukafanyika mwana wa Mungu. Mpendwa, unapojiangalia katika wakati huu, wakati huu tunaishi ni wakati wa hatari. Uelewe kwamba ni lazima uamini vile Biblia inasema. Na Genesis chapter 4 iwe kivuli yako, iwe kivuli yangu ya kulinganisha hawa wazaliwa wawili wa baba wetu wa kwanza ambaye ni Adam. Cain hakupata haki. Cain hata ingawa hakunyang'anywa DNA, Mungu aliweza kumfunika na akaweza kumficha, lakini hakuweza, hakuna mahali tunaona it is registered in the Bible vile Cain aliweza kufanywa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Jude 1 chapter 11 inasema, woe unto them for they have gone the way of Cain. Have you gone the way of Cain? Have you gone on the way of Cain? Are you washed? Ile dhehebu wewe unaenda kila wakati inasomesha kuhusu damu. Are you in a Christian setup where the blood of Jesus Christ is never mentioned? Unakaa katika mafunzo ya mhubiri ambaye haongelelei kuhusu msamaha wa dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo. Kazi yako haiwezi ikakufanya haki. Matoleo yako haitakufanya haki. Na sisemi usitoe, sisemi usifanye yale mengine mazuri, kwa sababu inafaa kwanza ujue wewe ni nani, haki yako inasimama namna gani mbele yake Mwenyezi Mungu. Abraham in Genesis chapter 12. Abraham alitoka kati ya watu ambao ni Wayahudi, ambao ni wazaliwa wa Noa na hawakuwa wanamjua Mungu. Maandiko inasema baba yake Abraham alikuwa anatengeneza tu Mungu. That is in the book of, I think in Joshua chapter 2. Joshua chapter 2. The father of Abraham alikuwa anatengeneza tu miungu. Alikuwa anauza. Kwa hivyo hakuna vile Abraham alikuwa anamjua Mungu. Lakini aliweza kuhesabiwa haki. Kwa sababu gani? Aliweza kufichwa haki, kuvalishwa hii haki alipoamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu vile anasema, hivyo ndivyo ilivyo. Haki yako itapatikana kulingana na matendo na kazi yake ile Yesu Kristo amefanya. Abraham believed God and it was counted on him as righteousness. Genesis chapter 4 verse 5. Wacha nisome nifuatanishe Genesis chapter 4 verse 4 to 5. Now to the one who works, wages are not credited as a gift, but as an obligation. Ile kazi unafanya haiwezi kulinganishwa mbele ya Mungu ikupe kipawa. That is an obligation. Utakuwa unajihesabia wewe kama Cain.
Kaini aliweza kuleta jasho. Kama sasa mimi leo nina sweat tu. I'm sweating today, I don't know why. But it is well. It is well. It is by the grace of God that I stand before you. But I count it all joy and I count it all righteousness. Kwa sababu tunapefanywa haki. Now, Romans chapter 4, 5. However, to the one who does not work but trusts God, who justifies the ungodly, their faith is credited as righteousness. Fanya Genesis chapter 4, verse 4 to 5. Your scripture today. Hata ingawa kama hakuna kitu ingine umeelewa siku ya leo, shikamata Genesis chapter 4, verses 4 to 5. Abraham alihesabiwa haki kwa sababu aliamini Mungu. Na wewe amini Mungu kama Abel. Kuja mbele ya Mungu na dhabihu, dhabihu ambayo ni imani ndani ya Kristo. Tubarikiwe pamoja. Mungu akiniwezesha nitaendelea next time. Shalom.